Dunia ya dawa, ulimwengu shujaa.
Huwezi ukawakimbia na wala huwezi ukawaepuka.
Okay.
Wanasema hivyo katika msafara wa mamba na kenge wamo.
Afu wanakuwa wengi hadi mijusi.
Kwa hiyo huwezi ukawaepuka watu ambao wenye tabia kama hizo, ila ni kuwaonyesha tu kwamba hatuhitaji kuishi kwa namna hiyo, kwa sababu sisi sote ni watoto wa baba mmoja, tuko kwenye shamba moja, baba yetu ni mmoja na anatupenda, anatuthamini, na ndio maana akatuweka katika hili shamba.
Ndio. Oh yes. Okay.
Kila mmoja amempa kazi yake kwa nafasi yake, na kila mmoja ni muhimu, kwa sababu huwezi ukatoka hapo ukaenda kumshawishi Mungu kwamba hivi Mungu namwangalia yule Lightness hivi anafanya vizuri kwa yule mswaki yule, kwanza naye ana nini mbele zake?
Oh yes. Ndio.
Kwa sababu Mungu hawezi kushawishika na kitu chochote.
Yeah. Okay.
Unaweza kumshawishi mwanadamu, lakini Mungu hawashawishiki hata siku moja, kwa sababu Mungu anajua, anakujua wewe tangu ulipokuwa tumboni.
Oh yeah. Oh yes.
Alinijua mimi tangu nilipokuwa tumboni, na hichi alichokiweka, alichopanda ndani yangu, hakuna mwanadamu anaweza akaja akakiharibu.
Ndio. Asante. Kwa nini nyinyi waimbaji wa kike, wa kike kwa wa kike, mnanafikiana sana? Wanafiki wakubwa. Kwa nini?
Sio wote Kaboni.
Ah, wenyewe wanajijua tu.
Sio wote, ingawa
Ndio.
wapo wachache, wapo, lakini mimi kama nikija kugundua mtu wa namna hiyo, mimi namwambia hapo hapo.
Wanafiki. Mpaka leo hujagundua mnafiki wako wewe?
Wapo nawaambia, siwezi kuwataja.
Ah, ma uliposema mpaka leo.
Siwezi kuwataja, naambia hichi sio kizuri.
Sawa sawa.
Mimi waga ni hapo hapo nawaambia hichi sio kizuri.
Okay.
Unafanya hivi, paswa kufanya hivyo.
Yeah. Wewe hujawahi kumnafikia mwimbaji mwenzio?
Hapana, na naomba Mungu nisiwe na hiyo tabia
Okay. Una support kazi za wenzako?
sana.
Okay. Kwa wale ambao wapo kwenye chain yako ama hata mtu ambaye usiyemjua, unaweza ukikipenda kitu chake unaweza ukakiposti.
Hata mtu ambaye nisiyemjua, mimi natumia posti nyingi sana, ila
Okay.
naangalia huyu anafanya vizuri sana, kwa nini nisiposti?
Okay.
Yes, na posti, na share.
Ulishawahi kutembelea mtandaoni? Kushare muhimu. Ulishawahi kutembelea mtandaoni ukakutana na mwimbaji ukampenda, nani umfahamu kabisa, sema da, huyu mtu anaimba jamani. Ilishawahi kutokea hiyo? Umfahamu, yani una mahusiano naye kabisa, kupita pita tu, da, si ikakushangaza. Ilishawahi kutokea hiyo?
Wapo wengi.
Wengi.
Wapo wengi.
Na umewahi kujaribu kuwafuatilia kwamba da, sasa unaimba bana, uko vizuri, au ukiona tu una enjoy basi unaitupa kule?
No. Na nani nafuatilia mojawapo sio, lakini sio hapa Tanzania, ni nani, ni Kenya, Evelyn Wanjiru.
Ndio. Okay.
Yes. Na mwingine ni Sarah K.
Hauna mahusiano yoyote na yeye? Okay.
Niliingia tu mtandao kwa sababu Sarah K ni mwimbaji wa muda mrefu na nilikuwa pia namfuatilia kama pia nani role model.
Ndio. Oh yes.
Yes, nilikuwa namfuatilia sana kwa sababu anafanya vizuri na Mungu anamtumia kwa kiwango kikubwa.
Ndio. Yes.
Nikawa nafuatilia. Nikaingia tu messages, messenger, nikamtumia message nikamwambia dada, unafanya vizuri sana, napenda sana kazi zako, napenda unavyoimba, napenda Mungu jinsi ambavyo anavyokutumia.
Ndio. Ndio.
Sarah K alinijibu akaniambia, oh, Mungu akubariki sana. Na the same Wanjiru alinijibu akasema, Lightness, Mungu akubariki sana, asante sana.
Amen. Wow. Amen. Muona sasa mfano wa waimbaji wa Kenya. Haya, uliwahi kumDM wa Tanzania au kumessenger wa hapa Tanzania ukamwambia hongera dada unafanya vizuri, na alikujibuje? Nani nani?
Kuna baadhi wa kunijibu na kuna baadhi walinijibu.
Okay.
Kwa Tanzania nilikuwa namfuatilia sana na nini alipoanza kufanya vizuri Masimfukwe.
Okay.
Yes, alikuwa anafanya vizuri sana na nilikuwa napenda. NikamDM.
Sema wewe wa zamani ujue kuliko Rehema Simfukwe.
Yeah, yes, mimi ni wa zamani.
Wewe wa zamani.
Na yeye mwenyewe anafahamu. Na yeye mwenyewe anafahamu kwa sababu tushai kukutana sehemu alinipokea yeye. Lakini ninachoshukuru yule dada ni mnyenyekevu.
Yeah.
Yeah, yani hana ile, na tulipokuwa tunaongea, nilipokuwa nimemfuata nika na nini nikamtumia message, nikaongea, akaniambia asante, lakini kama nakukumbuka.
Sana.
Akaniambia kabisa kama nakukumbuka, nikamwambia ya tulikutana.
Wow.